Hamadi ni mtoto wa babako, wewe ni mtoto wa mama, ni ndugu nini ama mnaweza mkadeti?
Tunaweza tukadate.
Inawezekana eh?
Ndio maana bosi akaandika hatuna unasaba huo wa kushindwa kudate mimi na yeye. So unaona kuna neno pale hatuna unasaba huo. Kwa hiyo tunaweza tukadate tukaruka tu vizuri tu.
Wakikubali fresh.
Ah, fresh tu mwanangu, nabeba hadi mimba. Ndio hivyo.
Umeona sasa Hamadi, kuna muda Hamadi kama ananikwaza. Juzi aliposti hiyo clip nikamwambia da, ndugu yangu wewe kuna namna lazima tukuite kwenye kikao. Kweli na wewe unasema kabisa wewe mtoto wa mama ndugu yangu nitakusemea kwa mama kweli?
Lioga limetengenezwa kama litoto fulani hivi la Nyamwezi ndo namuelewa kichizi. Ndugu yake ona anaponikata jicho.
Vita yenu ndio lini na shida?
Ah, hiyo vita sijui, maana vita ndo ya moto. Si ndio imeanza juzi. Kwa hiyo vita ni ya moto bado. Tutajua tu kwa mbele bosi ataiendelezaje.
Sasa unahisi wewe ndio umekaa nje ya shida ama shida imekaa nje yako?
Shida kaa njia yangu, yeye ana mume. Kwa shida ipo kwenye njia yangu jamani. Asivuke mipaka.
Aise? Hata aibu una yaani.
Aibu ya nini bwana, mimi namtaka yule mtoto.
Salamu zimfikie.
Salamu zimfikie kwanza, mrefu unamuonaje? Ndio vitu vyangu.
Sasa bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni mwendelezo kwenye kile ambacho tumekianzisha, mahojiano na wasanii ambao kwa hakika naweza nikasema unatamani uwasikilize juu ya mazuri ambao amekuwa akifanya kila kukicha, na nikwambie tu ya kwamba tumefunga safari mpaka ilipo kambi ya wasanii ambao wanashiriki kwenye tamthilia ya Kombolela. Kama bado hujatazama interview za wasanii wengine, nenda kaangalia kuna kwa YouTube channel yetu. Tumeshafanya mahojiano na watu wengi sana, kuanzia Kobisi Kikala, kuanzia Cholo, Taiye na mumewe tumeshazungumza naye na wengine wengi, lakini muda huu nazungumza na mmoja kati ya wanawake ambao wanapatikana kwenye familia ya Mzee Kikala kwa muda huu, anaitwa Mwamini, ambaye ni mtoto halali kabisa wa Bi Msumi, mmoja kati ya mama ambao na wenyewe na vijiji vyao kwenye tamthilia hii ya Kombolela. Nazungumza naye atuambie vile kwamba imekuwa ni rahisi kiasi gani yeye kuweza kushiriki Kombolela na yeye pia ambayo anapitia kwenye Kombolela. Tunafahamu ya kwamba changamoto kubwa alikuwa nayo sasa hivi ni kumgombania bwana. Sio niseme bwana, sio niseme ni kaka. Twende tuzungumze naye. Nakuaje mdada?
Poa, mambo.
Mambo yanaenda.
Mungu ni mwema.
Hongera, mmekuwa ni wasanii ambao mnafanya vizuri sana kwa kazi yenu ya Kombolela kwa wakati huu.
Asante kipenzi, Mungu tu anasaidia.
Sawa, natamani nifahamu vingi kutoka kwako, lakini tutumie jina la Chanuo. Chanuo kabla ya Kombolela na Chanuo baada ya Kombolela. Tofauti yake ipo wapi hasa?
Tofauti imekuwa kubwa sana kwa sababu channel limeshazoeleka muda mrefu. Lilikuwa ni kubwa lakini hiyo kazi imeshapita. Sasa hivi nashindwa kujicontrol, sema ndo jina langu la kwanza afu ndo la brand. Lakini la Mwamini linakuja kasi sana. Mpaka mwenyewe linanichanganya ninatakiwa nilifanyeje. Ila ni kubwa sana na limekuja kwa ukubwa sana. Namshukuru Mungu.
Maisha yanaenda.
Maisha yanaenda sana.
Sawa. Ilikuwa ni rahisi kiasi gani ama ngumu wewe kuweza kushiriki kwenye hii tamthilia ya Kombolela? Ama ilianzaje mpaka pap na tukakuona kwenye season 2? So, season 1 ukuwepo?
Season 1 sikuwepo. Bosi ndo alinitafuta. Yeah. Akaniambia natamani kufanya na mimi kazi. Akaniita ofisini nikaenda, tukaongea, tukakubaliana. Basi nikawa mmoja wa familia ya Mzee Kikala na nafurahia kuwa hapa sana.
Before that ulikuwa unaitazama Kombolela?
Nilikuwa naitazama, nilikuwa napenda sana. Zote tamthilia za bosi nishawahi kuzitazama.
Vile ambavyo sasa ulikuwa unawaona wenzako kabla ukuwa na ndoto kwamba ipo siku na wewe utaigiza, ulikuwa unatamani ulikuwaje?
Nilikuwa na ndoto hizo sana. Hadi mwenyewe anajua nilishawahi kumwambia kama nilikuwa na ndoto hizo sana, nilikuwa natamani sana kufanya naye kazi. Kwa hiyo nilimwambia hisia zangu pia nilipokutana naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mwandishi ambaye alikuwa anafanya kitu ambacho mimi nilikuwa natengenezewa yale mazingira ya Uswahili. Kwa hiyo nilipokuwa naona Kombolela, Saluni ya Makimbo na Zahanati ya Kijiji, nikawa natamani sana kufanya. Nilimfuataga DM. Yaani nikamwambia natamani kuwa naye kwenye kazi zake sana. Kwa hiyo mwenyewe alipofikia kunifikiria mpaka akaniita, nilishukuru kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa natamani kufanya naye sana.
Kwa ujumla ile familia wewe unaionaje sasa, familia ya Mzee Kikala, vile ambavyo ulikuwa unaitazama kama shabiki kabla hujaanza kuingia nayo kwenye kushiriki?
Ilikuwa inanitia hofu kwa sababu wote waliokuwa humu ni vichwa sana. Yaani hajawatafuta kwa kusema anabahatisha. Kila mtu aliyomweka ana nafasi yake, afu ukimwangalia unahofia kucheza nao na huyu anaweza akanifunika. Kwa hiyo ni familia ambayo kwanza nilipokuja kwa siku ya kwanza, episode za mwanzo ambazo ziliruka mwanzo kabisa, Ukiziangalia na episode za sasa hivi utaona ziko tofauti. Kwa sababu nilikuwa na hofu sana. Hadi director akaniita akaniambia usiwe na hofu, cheza kwenye uwezo wako, usiogope, yani kama usiageze, kwa sababu nilikuwa na overact sasa. Yeah. Kwa hiyo ni watu ambao ukiingia kwa mara ya kwanza hivi wanakutisha kwa sababu wote wana vipaji na wote wanaitendea haki. Yaani ushakutana na majini wewe.
Kwenye malezi yako wewe ni mtoto wa Kiswahili haswa.
Mimi nimekulia Upareni, sio mtu wa Kiswahili sana. Lakini nimekaa sana na watu wa Kiswahili kwa nilipoolewa huko.
Kwa hiyo ukajikuta umeingia katikati ya chaka ambalo mwenyewe ulifahamu.
Yeah, na napenda. Napenda Uswahili. Yeah.
Kwa kawaida huwa mnaishi vipi kabla ya au baada ya kazi? Maana mmekutana na majina ya watu ambao wanatoka kwenye mazingira tofauti. Kwa sisi ambao tunaangalia washiriki wa Kombolela, sisi wote tunaamini ni Waswahili tu, maana vile ambavyo wanaviact actually huwa wanatokea mitaani kwetu. Huwa mnaishi vipi? Vile vitabia tabia ni kweli vile ambavyo watu wanaonyesha sanaa yao ndio vile ambavyo wanaishi ama ni tofauti?
Ni tofauti sana. Yaani kuna yale maisha unaweza kukutana na watu ukasema hawa ni Waswahili. Lakini tukishamaliza pale kazi mkiwa mmekaa, yani stories zinazopigwa ni tofauti na ile kazi tulikokuwa tunaifanya. Yaani kila mtu ana uzungu wake yani. Wengine wanaweza kaingia na kila mtu anakuwa na mambo yake yani. Tuko busy, kila mtu ana mambo yake. Tukikutana tunacheka, tunakula, kila mtu anajitenga.
Mwadawa alivyo na uzungu.
Yaani wewe ndio hawezi hata kutoka nje kukaa hivi sana kupiga story sana. Yeah, kwa hiyo ile ni kazi tu, hamna uswahili wote unaendelea na wanakaa pamoja na tunaelewana. Yeah.
Si walivyo vile.
Ndio hana uswahili kabisa.
Amchambani chambani huko labda.
Hapana, toka nimefika sijawahi kuona mtu kagombana na mtu.
Na yale ambayo huwa wanaigiza huwa inatoka tu kwenye kichwani au huwa mnapewa bana mtongee hivi mtongee hivi?
Yaani script ya Abdul anavyoiandika ndo anataka uicheze hivyo. Yeah, kwa akisema story yake na maneno haya, hapo nilikuwa ndani nilikuwa naumiza kichwa, kuna script leo na script ndefu sana. Kwa anavyoandika hataki kupunguza wala uongeze. Na kama kuna neno ambalo unaweza ukataka kuliongeza, labda uongee kwanza na viongozi, ndio wakiliona liko sawa, labda lilikosewa, yani uone kama hili limekosewa, hii dialogue siwezi kwenda nao hivi. Yeah. Kwa hiyo ni mtu ambaye hataki script yake upite tofauti na anavyotaka yeye.
Kuna sini ishakupa ikawa ngumu sana kwako
Sina ambayo ilikuwa ngumu sana kwangu. Amna, labda za huko mbele.
kuhusiana na hizo hayo maneno ambayo unapewa yani?
Amna.
Majibizano labda.
Inatokea tu kuna sini nyingine unasema hii nitaimudu kweli, lakini ukifika kwa sababu na watu unaocheza nao wanakupokea vizuri, unaona ni sini rahisi. Unajua ni ngumu sana, unapewa sini ngumu, afu unaenda kukutana naye anacheza yuko nje chini ya kile mnachoenda kufanya. Lakini kila unayekutana naye yuko moto. Kwa hiyo unafanya kitu kikubwa kutokana na mtu ambaye unakutana naye kwenye sini.
Umeingia katikati ya familia ambayo ina vichwa vingi, mastaa wengi. Kumzungumza Bi Msumi ni mmoja kati ya wamama ambao washafanya makubwa kwenye sanaa na still wanafanya makubwa. Kina Mwadawa, kina Siwa the same. Unaona nafasi yako, unaona kama vile ambavyo na wewe unaonyesha sanaa yako kama wanakumeza hivi hauonekani.
Huyo ni Mungu sasa. Lakini ni Mungu na mimi ni kipaji changu. Yaani natokea kukitumia vipi ili na mimi nionekane. Pale kuna kipaji afu kuna utundu. Kwa hiyo ukiwa mzembe kwa vichwa vya umu, unafunikwa vibaya mno. Kwa hiyo mpaka umekuja ukasema kuna mwamini. It means kwamba na mimi napambana sana mpaka jina langu kuonekana, ila ni ngumu. Yaani anakupa story yangu ndio hiyo hapo, ifanyie kazi utaitwa mwamini. Kwa hiyo utakao kutana nao wewe ndio utajua umeze au uteme.
Kama ungepewa nafasi uwe ni uongezeke sasa, uwe dada wanne au uwe mtoto wanne, kwa maana kwamba wanawake wanne kati ya Siwa, Mwadawa na Tokae, wewe unahisi ungeweza kumatch couple nini chemistry yenu na wale watu?
Ningemechi na familia ingezidi kuwa moto. Kwa sababu ndio vitu ninavyopenda kuchezeshwa hivi. Hata ukiangalia karakta zangu zote za zamani nilikuwa nachezeshwa Uswahili. Yeah. Kwa natamani na mimi ningekuwa mmoja wa kile chumba.
Sijui kesi ungekuwa na nani kati ya wale.
Ningechagua kulala na Mwadawa kwa sababu hata tusingepigana sana miguu.
Sawa, sini gani ambayo ilikuwa kwako ni ngumu au kiwaza unasema dai ile sini ilinipa tabu sana?
Oh, ni sini ambayo nilicheza namjibisha mama yangu. Yeah.
Sehemu gani?
Kuna sini imeruka juzi. Episode ngapi ya
Acha nikusaidie kazi. Kwa muita jina lake Aisha.
yule mtu mzima unajua. Kwa ni kitu ambacho niliona mwanae naye ataenda kuangalia hiyo sini. Pale tukiachana na kazi ni mama pia.
Yote ile Abdul aliyokugea uongee vile.
Iko kwenye script ile, sijapunguza wala sija nini, sijaongeza pale.
Lakini
Yaani script yake haipunguzwi wala haiongezwi. Ndio ina masharti kuliko chochote. Na kitu ambacho nasisitiza sana, Sio kitu kingine zaidi ya script. Yaani hata kuna group mwenyewe akiingia, jamani someni script. Jamani someni ya. Kwa hiyo anataka ukariri maneno yake na uyazungumze kama yanavyotakiwa. Usivuke mipaka wala usi.
Huenda ikawa ni sababu unafanya Kombolela ipendwe sana, vile ambavyo tunastiki kwenye kile ambacho Abdul anakitaka hasa kwenye utumiaji wa script.
Yeah, alafu wasanii wake wote tuko makini. Yaani kila anayemwambia asome script, anaisoma na tukutana tunafanya rehearsal ambayo tunakutana kwenye kazi. Kwa hiyo jambo linakuwa linaenda hivyo hivyo, ndio maana inapendwa sana. Tofauti labda na ma producer wengine inaweza isiwe big deal sana. Yeah, kuna kuchoka. Nini ya madirector akichoka, kuna sehemu nyingine unaweza kuambia bwana shoot hivyo hivyo tuondoke. Hapa hamna shoot hivyo hivyo kuondoka. Yaani hata mpaka saa 11 tutakesha mpaka ukariri tushoot. Yaani kilichoandikwa kitokee. Hiyo sehemu kama itakiwa ina changamoto kushoot, hiyo scene itaachwa, itashoot kesho. Kama giza linaingia itaachwa, yani hamna kuforce kitu.
Sawa, mwamini sasa kile ambacho anakifanya kwenye tamthilia hii ya Kombolela, unahisi inatibu jamii kiasi gani hasa?
Sana, yani ina mchango mkubwa sana hii tamthilia kwenye jamii kwa sababu ndio maisha tunaokuwa. Yaani hata tukiigiza maisha sisi ni wazungu vipi? Unaona inavyopokelewa? Kwa sababu sisi wabongo tuna base sana kwenye uzungu. Yaani maproducer wengi wamesahau kama sisi ni wabongo. Watu wengi walioko nje ambao ni Watanzania wanaona uzungu, wanaona uzungu ukoje nje, si ndio? Kwa hiyo Tanzania sisi hatuna uzungu wa kuandika vitu vya kizungu. Yaani kuna wazungu wenyewe wanaofanya kazi zao. Kwa hiyo tukibase sana huko alafu sisi hatuwezi kuvaa ule uhusika wa uzungu wenyewe. Tunakuwa tuna wa disappoint sana wenzetu ambao wako nje wanatuangalia, lakini ukiwaletea ladha kama hizi kwa sababu wanatamani sana vitu vya huko nje, vitu vya ndani kwao wao wanaviangalia kule. Tunakuwa tunawaangusha sana. Ndio maana unaona wanapendwa. Mimi watu wengi wengi ni wa nje wanasifia sana Kombolela. Yaani tuletea uhalisia tunaweza kuipataje yani hivyo.
Karakta ambayo Abdul amekupa unahisi amekufanya jamii kupende ama amekuchukia zaidi?
Yaani hata siwaelewi wananchi. Kwa sababu ananipa vitu vingi, yani anatoa huko ananiingiza huku. Huyo mangu mcheu kanipa tukio la Hamadi. Kwa hiyo yani kila sehemu napokelewa kivyake vyake. Mimi nafurahi mwenzako na enjoy. Nilikuwa natamani kufanya naye kazi, nimeingia, Mwenyezi Mungu namshukuru. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafurahia sana.
Mwisho tukio la maji itakuwaje?
Sijui. Watu wasubiri tu kwa sababu bado zinaendelea kuruka wataona. Ila wamwambie tu Hamadi apunguze woga ili wanisaidie bosi kuongeza ongeza sini.
Last born.
Nini?
Kwenye maisha ya kawaida unaweza kuyafanya yale ambayo unayafanya.
Kwenye Kombolela? Hapana. Siwezi. Yaani nifuate mwanaume vile?
Maana ukipenda unashindwa kuonyesha hisia zako.
Siwezi bana, bora liniue. Siwezi na sijawahi mwenzangu. Nimeumbwa na haya. Yaani nakufuata kabisa nakwambia mimi Nyundo nakupenda sana eh. Siwezi.
Kwani Hamadi ni ndugu kiuhalisia sasa?
Kiuhalisia na
Yaani vile ambavyo Hamadi ni mtoto wa babako, wewe ni mtoto wa mama, ni ndugu nini ama mnaweza mkadeti?
tunaweza tukadate.
Inawezekana.
Ndio maana bosi akaandika hatuna unasaba huo wa kushindwa kudate mimi na yeye. So unaona kuna neno pale hatuna unasaba huo. Kwa hiyo tunaweza tukadate tukaruka tu vizuri tu.
Wakikubali fresh.
Fresh tu mwanangu na biba hadi mimba. Ndio hivyo.
Mbona za Hamadi, kuna muda Hamadi kama ananikwaza. Juzi aliposti hiyo clip nikamwambia da, ndugu yangu wewe kuna namna lazima tukuite kwenye kikao. Kweli na wewe unasema kabisa wewe mtoto wa mama ndugu yangu nitakusemea kwa mama kweli?
Lioga limetengenezwa kama litoto fulani hivi la Nyamwezi ndo namuelewa kichizi. Ndugu yake ona anaponikata jicho.
Vita yenu ndio lini na shida?
Hiyo vita sijui, maana vita ndo ya moto. Si ndio imeanza juzi. Kwa hiyo vita ni ya moto bado. Tutajua tu kwa mbele bosi ataiendelezaje.
Sasa unahisi wewe ndio umekaa nje ya shida ama shida imekaa nje yako?
Shida kaa njia yangu, yeye ana mume. Kwa shida yupo kwenye njia yangu jamani. Asivuke mipaka.
Aise? Hata aibu una yani.
Aibu ya nini bwana, mimi namtaka yule mtoto.
Salamu zimfikie.
Salamu zimfikie kwanza, mrefu unamuonaje? Ndio vitu vyangu.
Sada kabisa kitu mrefu.
Aku ongeweza. Kokote anaponisikia sio vitu vyangu. Vitu vyangu Hamadi.
Familia inasemaje? Familia, ndugu, jamaa na marafiki kwa ushiriki wako kwenye Kombolela.
Wanafurahi sana na ni kitu ambacho wanakiomba, yani nifanye vizuri, niwe na nidhamu ili niendelee kuwepo. Yeah, ni wanapenda sana. Yaani mimi muda wa Kombolela ukifika familia yangu yote najikusanya sehemu moja kama waamini kitu ambacho kinatokea.
Unamwangalia star wao.
Yeah, mimi ndo star wao. Mimi ndo tajiri yao.
Kuna watu ambao zamani walikuwa wanakukataa, siku hizi wana simu nyingi nini?
Sana. Hey, afu na mimi sasa hivi najikuta tu yani kupokea simu sio sana, unaelewa?
Umeanza kuvimba.
Kuna namna ukiwa star utanielewa baby. Yaani kwa
Umeanza kuvimba.
Nakuelewa. Mimi nakuelewa, eh?
Kuna muda sipokei simu. Ya, kuna watu wengine, yani kuna mtu mwisho jana mtu kaniambia ni Chanuo, sasa hivi umenenepa tofauti tunavyokuwa mwanzo, nikamwambia raha hizi. Yani napata nani kija kwanza najiajua mbona alivyokuwa na hadi nuru. Yani napenda kwanza kukaa huku kambi kiisha, yani nasikia vibaya.
Sasa tumalizie. Kuna madirector wengi au kuna sisi niseme story writer wengi wameshafanya kazi nao. Tofauti yao na Abdul ipo wapi sasa?
Kila director ana tofauti zake na kila director ana mazuri yake na mabaya yake. Kwa wote waliowahi kunipa kazi hapo nyuma, naamini wote ni sahihi kwangu. Yani hakuna mbaya wala mzuri. Wanazidiana tu viwango kutoa hela, yani sini ya. Ila wote ni wema sana kwangu. Na wote ambao wataka kufanya kazi na mimi wawe wa sasa hivi wa nyuma, wote nafanya nao. Sina ubaguzi ya.
Gharama kidogo imepanda sasa hivi.
Mno bwana we, mno bwana we.
Kwamba yani mtu mwingine akikuita sasa hivi awe na hela kutosha.
Awe na hela sana. Yani asishuke kwenye hiko kinachoitwa kimilioni, yani apande kwenye milioni juu huko. Bana mimi brand.
Anyway, zungumza basi na watu ambao wanapenda kile ambacho unakifanya kwenye Kombolela, watu ambao wanaipenda Kombolela, mashabiki wako kwa jumla.
Naomba wasichoke kutuangalia. Tunawapenda sana jamani, support yao ndo kila kitu kwenye maisha yetu ya Kombolela, yani bila wao sisi hatutoboi. Kwa hiyo waendelee kufuatilia Kombolela mpaka pale tutapofikia tamati. Tukisema basi sasa Kombolela tunawaaga, lakini wawe na sisi wasituache. Watu support sana kwenye mitandao yetu ya Instagram pia, tukiwa tunapandisha clip ambao hawaoni kwa wakati, wao wanaangalia kwenye account zetu. Yeah, jina langu la Instagram tumia Chanuo Nchakali aka Mwamini.
Badilisha jina hilo.
Nitaangalia huko mbele. Yaani linanifanya unajua hata nikipita sasa hivi mtaani Mwamini sana sio Chanuo. Yeah.
Haya, mimi nashukuru.
Asante pia.
Bana, ni exclusive interview na moja kati ya wasanii ambao wameshiriki kwenye tamthilia ya Kombolela, naweza nikasema ambao wamefanya vizuri sana. Anaitwa Mwamini, kama vile ambavyo unamfahamu, ni ndugu yake na Tabu, ni moja kati ya watoto wa Mzee Kikala ama moja kati ya watoto wa Binti Msumi. Ana mengi ambayo ameyafanya kwenye tamthilia hiyo. Kama ni miongoni mwa watu ambao wametazama, hebu tuambie kwenye comment hapo, vipi ambavyo unafurahishwa na uigizaji wa Mwamini, Msafara wa Mamba na Kenge Wakosi. Kama kuna namna yote ambayo anakukwaza, pia tuambie kwenye comment. Mwamini, unavyofanya hivi mimi sipendi. Kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.